Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Kufuatia taarifa iliyotolewa Jumanne ya tarehe 5 mwaka 2021 na kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Matiko Mniko, ilisema kwamba msanii Gift Stanford maarufu kama Gigy Money akiwa katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour lililofanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, alipanda jukwaani na kutumbuiza, lakini wakati ambapo akifanya show hiyo aliweza kufanya kitendo ambacho hakikuwa na maudhui mazuri. Wakati ambapo anafanya show, Gigy Money alikuwa amevaa gauni aina la dera, lakini baadaye akavua hilo gauni alafu akawa na amebaki na nguo ambazo hazikuwa nzuri ama zilikuwa zikionyesha maungo yake ambayo ya mwili mzima kama ambavyo anaonekana, na ndipo ambapo wakaweza kutafuta ama kutoa adhabu ambayo iliweza kustahili kwa Gigy Money kupewa kutokana na tukio hilo ambalo lilifanya kwenye tamasha la Wasafi Tumewasha Tour, jambo ambalo lilipelekea yeye kufungiwa kuanzia tarehe hiyo, tarehe 5 mpaka itakapotimia miezi 6. Alipewa kifungo cha miezi 6, lakini pia sambamba na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa hilo ambalo ameweza kulifanya. Huku kaimu mtendaji wa baraza hilo la sanaa la taifa BASATA akieleza kwamba kwa mujibu wa kanuni za baraza hilo za mwaka 2018 ndizo ziliamua kuweza kumzuia Gigy Money kuendelea na kazi za kimuziki kwa muda wa miezi 6 kama ambavyo katiba na sheria zilivyopangwa, na ndivyo ambavyo ameweza kuhukumiwa msanii huyo. Sasa miezi 6 imepita, na kama tunavyoelewa tumeona kama Gigy Money alikuwa akilalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba baraza limekaa kimya kufuatia yeye kupewa hiyo adhabu, lakini muda umefika, lakini kama wamemkalia kimya hivi hawajampigia simu wala kumwambia chochote. Sisi tukaona hapana, kwa nini tuongee na Gigy Money kwanza? Tukaona tupige kwanza simu moja kwa moja kwa walezi wa wasanii ambao ni baraza lenyewe BASATA, na tumempata kaimu katibu mtendaji wa baraza la BASATA Matiko Mniko. Yes, huyo hapa tayari tunaye kwenye line kuweza kufahamu story nzima hii hapa ambayo inaendelea kuhusiana na msanii Gift Stanford maarufu kama Gigy Money. Yes, hello, habari yako kiongozi?
Asante, salama, habari yako?
Salama kabisa. Mimi naitwa Amirado, napiga simu kutokea Rick Media.
Mhm.
Tumepiga simu kwa sababu ya kutaka kufahamu kuhusiana na ile adhabu ambayo alipewa msanii Gift Stanford maarufu kama Gigy Money.
Mhm.
Taarifa ambayo ulitoa tarehe 5 ya Januari ya kwamba amepewa adhabu ya kutumikia miezi 6 kutokana na utovu wa nidhamu ambao ulionekana kwenye tamasha la Wasafi Tumewasha Tour. Tukilinganisha na hiyo adhabu ambayo ilitolewa mpaka hivi sasa, tayari msanii huyo nadhani ilibidi awe huru kuendelea na kazi zake za kimuziki, lakini tumeona kama bado yupo kimya. Kwa hivyo tukaona tupige simu tuweza kufahamu kama tayari ameruhusiwa kuweza kuendelea na kazi zake ama bado kuna namna ambavyo kama walezi kuna namna ambayo ipo inabidi iendelee kutafutwa suluhisho.
Umeanzia kwa Gigy Money?
Hapana, bado sijamtafuta. Nimeona kwanza niwatafute walezi alafu ndio tunaweza tukaongea naye.
Kwa hiyo basi yuko huru, ndio maana kwamba umeanzia kwake. Maelezo mengine baadaye, maana sasa hivi yuko sehemu nzuri, lakini kifupi ni kwamba yuko huru.
Okay, sawa. Tumeona tupige kwa sababu tumezoea kawaida huwa mnatoa taarifa, na kama kunakuwa kuna tatizo basi kama walezi huwa mnatoa taarifa rasmi ya kwamba msanii huyu kuna hichi na hichi, ndio maana tukaona tupige simu kupata uhakika zaidi.
Basi yani naweza kaanzia kwake ndio, lakini
Okay, sawa.